Karibu sana Lucas, na hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Na pengine tuanze kwa kufahamu ulipata wapi kwanza taarifa kuhusiana na shindano hilo ambalo lilifanyika la kutafuta nembo ya Made in Tanzania?
Ndiyo, awali ya yote kwanza taarifa nilipata kwa ndugu yangu, ni mwanafunzi naye alinitaarifu, lakini pia si unajua sisi vijana, kwa katika kuperuzi katika mitandao, mtandao wa Instagram pia nikakutana nayo. Kwa hiyo nikasema hii kitu kumbe kweli ni ya serious. Kwa hiyo nikakutana pia na noti nyingine, nikakutana nayo YouTube, pia walikuwa wametilia mkazo, ndipo nikachukua hatua ya kuendelea kudesign na kuchukua hatua ya kuanza hatua za awali kabisa kuanza kudesign katika mashindano haya.
Na ilikuchukua muda gani?
Kusema kweli mashindano yameanza tokea mwaka jana Novemba. Ndio kulikuwa kuna michujo mbalimbali ilikuwa ikipita. Kwa hiyo mpaka tumefanikiwa kupata nembo hii ni michujo imepita. Kwa hiyo awali kabisa tulikuwa takriban watu 88.
Sasa nasema ile wewe kwenye kuunda ile nembo ilikuchukua muda gani katika kutengeneza?
Ndio.
Ilikuwa ni siku moja ama ilikuchukua muda mrefu zaidi?
Hapana. Katika kudesign kitu ambacho huwa ni kinachukua muda zaidi ni kupata ile idea ya nini unachoenda kukifanya. Ndio. Na ukishapata ile idea inakuwa ni rahisi zaidi kwenda kuingiza kwenye zile application na kuweza kukitengeneza kitu ambacho ni halisia. Lakini kutengeneza hicho kitu kilichukua nadhani kilichukua siku kama 4 nadhani hivi. Kufikiria ni kipi ambacho maanake nilikuwa najaribu nijaribu hiki kama kinaleta maana, najaribu hiki, najaribu hiki mpaka nikapata ile moja ambayo ndo imebahatika kushinda leo hii. Ndio.
Na tunaambiwa kwamba ina tafsiri pia au ina maana yake, na pengine tutaweza kuiona kwa karibu hapa, utupe maana pia, kwa sababu wanasema wabunifu wanapokuwa wanatengeneza ule ubunifu kuna maana ambayo inakuwa inajificha ndani yake.
Ndio. Ndio.
Labda utupe tafsiri hiyo.
Ndio, ni kweli. Ndio, kama unavyoona nembo yetu hapa, kuna mishale imeingia, mingine imetoka. Kwa
Sasa labda utuonyeshe kwa karibu. Aha.
ndio katika nembo yetu yenyewe ndio hii hapa.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo nembo yetu ina hizi trajectory ambazo nyingine zimeingia, nyingine zimetoka. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwa sababu bidhaa za Tanzania zitakuwa zikitoka nje na nyingine zikiwepo ndani ya Tanzania ili kuonyesha kwamba hii bidhaa inatoka Tanzania na kuitambulisha. Kwa hiyo nikasema ngoja niweke hizi trajectory ambazo kama bidhaa zitakuwa nyingine zinatoka, nyingine zinatoka hivi, maana inaonyesha kukua kiuchumi na pia mwingiliano wa biashara, ndivyo hivyo. Maana zikitoka nje watu watajua kabisa hii bidhaa imetoka Tanzania, kama mnavyoona hapa ina bendera ya Tanzania. Rangi zile nne zote zipo hapa na zote zina maana zake. Ndio.
Kwa hiyo sasa trajectory umesema.
Ndio, ndio.
Ehe, maana umetumia neno kidogo, labda maana yake ama tafsiri yake kwa lugha rahisi inakuwa ni hivi.
Ndio. Labda tuseme nimetumia haya mambo ambayo ni yamechongoka afu yanakutana hapa kumaanisha ya kwamba ndio kama hapa unavyoona limeingia hapa, lingine nalo limetoka hapa.
Ndio, kama hivi. Aha.
Hapa sema imechongoka limeenda kule limetawanyika. Kwamba hii inaonyesha kwamba biashara ya Tanzania itazidi kukua na kutambulika kimataifa zaidi, na pia bidhaa ambazo zipo ndani nazo pia zinapata kujulikana kwamba hizi ni bidhaa za Tanzania na watu wazidi kujua na kuweza kukuza soko zaidi katika bidhaa za Tanzania.
Na karibu Keti Lucas. Sasa kidogo niligusia mwanzo kwamba ndio uko mwaka wa tatu sasa chuoni.
Ndio.
Na kitu gani ambacho unasomea chuoni? Ni mambo haya haya ya usanifu ama graphic designing ama ni kitu tofauti?
Asante. Mimi nimesomea Bachelor of Health Information Science, ni kozi ya afya, ndio.
Masuala ya afya. Ehe.
Ndio, lakini kwenye graphic design mimi ni kidogo napenda sana katika mambo ya kudesign graphics na nini. Kwa hiyo katika masomo yangu maanake siwezi nikawa tuseme 24/7 nakuwa nafikiria kuhusu masomo, lakini kuna mambo mengine ambayo nakuwa nafikiria. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo huwa nafikiria zaidi ni upande wa graphics kwa sababu napenda sana. Kwa hiyo muda mwingi ambao ni wa ziada huwa natumia sana kufanya graphics. Ndio, ndio.
Na bado lakini unaelekea kukamilisha masomo yako. Bado ni kitu ambacho unatamani kuendelea katika mwelekeo huo au kuna namna umebadilisha mawazo?
Ndio, kwa sababu graphics design ninaipenda kutoka moyoni.
Ndio.
Kwa hiyo haitakuwa ni rahisi sana kuiacha, natamani kufika nayo mbali zaidi. Hivyo najipanga zaidi ili niweze kufanya vizuri zaidi kwenye graphics, kwa sababu imeshanionyesha njia na nimepata moyo wa kuendelea kudesign, kwa sababu kama nimeweza kuchangia katika taifa, kufanya bidhaa zinajulikana ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi kubwa pia kwangu kuweza kujitangaza na kuzidi kufanya kazi nyingi zaidi. Ndio.
Na sasa huko mbeleni, kwa maana ya kazi ambayo ungependa zaidi kufanya kwenye masuala ya afya au kwenye masuala ya graphics, unatamani kuegemea zaidi wapi?
Ndio. Lakini ukiangalia graphics zinahusika kila sehemu. Ukisema kwenye biashara, kwenye afya, pia naweza nikaa kwenye afya, lakini pia graphics nikaendelea kuitumia nayo, kwa sababu masuala ya afya nayo tunatumia graphics kufikisha ujumbe, kuelimisha jamii katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo nitatumia graphics katika sekta mbalimbali ambazo watu watakubali kufanya kazi na mimi tuweze kushirikiana zaidi.
Na mpaka sasa katika masuala haya ya graphics, ni kwa muda gani ambao umekuwa ukijifunza na umejifunza mwenyewe ama kuna kozi zile fupi fupi ambazo ulichukua?
Ndio, kwa upande wangu graphics nimeanza kujifunza mwaka jana na nimejifunza kupitia YouTube. Sababu kwenye YouTube kuna sehemu nyingi ambazo nzuri anazofundisha vizuri. Kwa mimi napenda sana kuperuzi kwenye YouTube. Kwa nimekuwa nikijifunza mara kwa mara mpaka kufikia hapa. Kwa sababu kila nikiona kitu kizuri na napenda zaidi kujifunza zaidi. Ndio.
Naam, Lucas, tutarejea kwako na sasa tuungane na Deo Godfrey Shayo kutoka TanTrade, na yeye alikuwa mwenyekiti pia katika mchakato huu ambao umekuwa ukifanyika na TanTrade kama pia wabeba maono katika hili. Na ni vyema kufahamu, na karibu sana Deo. Kwanza kama TanTrade, hitaji la kuwa na nembo hasa katika bidhaa ambazo zinatengenezwa hapa Tanzania lilianza wapi?
Asante sana, kama ulivyonitambulisha Deo Shayo, meneja ukuzaji biashara kutoka TanTrade. Kimsingi hitaji la kuwa na alama ya bidhaa na huduma za Tanzania ni la Watanzania wote. Kama umekuwa ukisikia wafanyabiashara wetu na wazalishaji wakilalamika habari ya bidhaa zetu kwenda nje ya nchi bila kuwa na utambulisho na hivyo kukosa ushindani kwenye masoko. Kwa hiyo imekuwa ni jitihada ya serikali kwa ujumla kupitia TanTrade kuhakikisha kwamba bidhaa zetu na huduma zinapokwenda nje zinakuwa na utambulisho maalum. Imekuwa ni mtu tu anaweza kudesign nembo yake, labda anatumia bendera au mlima au twiga, anaandika pale Made in Tanzania. Made in Tanzania ni kama tagline tu, ni hashtag ambayo mtu yote anaweza kuitumia, lakini hapakuwa na alama maalum ambayo sasa mtu ataiona na ajue hii ni official Made in Tanzania. Na ndipo TanTrade sasa kupitia sheria yake ya kusimamia brand au rajamu ya bidhaa na huduma za Tanzania ikaanzisha mchakato kwa kutumia ubunifu wetu wa ndani.
Naam, tugusie kidogo kuhusiana na mchakato huu. Awali tumezungumza hapa na Lucas, moja kati ya walioshiriki na kazi yake ndio ikapata ushindi.
Asante sana. Kwa kweli kinyang'anyiro kilikuwa ni kikali, na sio kwamba serikali au TanTrade haikuwa na wataalamu wa kuweza kusanifu alama hiyo, lakini ilionekana patumike ubunifu wa kushirikisha vijana wa Tanzania kama kina Lucas yao, ili kuwe na tunasema umiliki au ownership ya Watanzania kwamba ni kitu kimetokana na Watanzania, lakini pia uwe mchakato ambao ni shirikishi, sio mchakato wa wataalamu kukaa ofisini na kupanga. Kwa hiyo tuliitisha mashindano ya wazi mwezi Novemba mwaka jana 2024 kwa njia ya kidigitali, yaani tuliweka tangazo katika mitandao yetu ya kijamii na hivyo vijana wakaweza kubid. Kimsingi zilipatikana bunifu 88, na ili kuhakikisha kwamba hakuna upendeleo, bunifu hizo zilifanyiwa pia usaili kwa njia ya kidigitali. Tukatumia majaji wa jopo huru ambao walitoka wizara yetu mama ya viwanda na biashara, wengine walitoka UNDP, wengine walitoka Insight Media na wachache wa TanTrade, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata nembo iliyo bora. Na baada ya hapo tulifanya mchujo wa kupata nembo 5 ambazo sasa wahusika akiwemo huyo mdogo wangu Lucas walipewa mafunzo maalum na watu wa BRELA ili kuhakikisha kwamba nembo yoyote itakayopatikana kati ya hao watano inakidhi viwango. Nao kweli walichakata wakachakatua Zikapatikana nembo tatu bora. Tatu bora ndo zile Mheshimiwa Waziri wa Viwanda Dr. Selemani Saidi Jafo alizindua pale mnamo JNCC mnamo tarehe 11 Februari 2025. Kwa hiyo kwenye hizo tatu bora tena tukasema hapana, wataalamu wasikae waamue, sasa tuzipeleke kwa umma. Review yetu inaonyesha kwamba nembo zote kwa ujumla ziliweza kuonekana na Watanzania 95,000, lakini pia zikapigiwa kura. Hiyo ambayo imeshinda ilipata 51%, iliyofuata ilikuwa na 41, na percentage iliyofuata ilikuwa ni nyingine ile ya tatu. Kwa hiyo ushindi wa ndugu yetu Lucas haukuamuliwa tu na wataalam, bali uliamuliwa na umma, kwamba baada ya kukizi vigezo vya kitaalam zote tatu, tukasema sasa iende kwa umma, umma uamue, na ndio aliweza kuitoa hiyo kimasomaso kwamba imeshinda. Na kimsingi ukiziangalia vizuri zilikuwa zina sifa zinaelezea almost kitu kinachofanana. Kwa hiyo umma uliamua tu kwamba ipi kati ya hizo tatu iweze kutumika.
Naam, awali umegusia
Na ilizinduliwa rasmi tarehe 7 Julai 2025 mwaka huu, wakati wa uzinduzi wa maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu Sabasaba, na alizindua Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hivi sasa tuko tu katika hatua sasa ya kutoa elimu, na baadaye kwa sababu mfumo upo tutaanza kuzitoa kwa njia ya kidigitali zikiwa na tunasema alama ya ulinzi au security feature.
Awali umegusia kuwa kila mfanyabiashara ama baadhi walikuwa wakitumia kila mmoja na mtindo wake au ubunifu wake na hakukuwa na nembo rasmi. Kwa nini imechukua muda mrefu kuja kufikia hili?
Asante sana. Nadhani kitaalam ilichukua muda mrefu kutokana na tunasema kuandaa hivi vitu ni process, huwa inakuwa shirikishi, lakini lazima iwe multisectoral, yani kwa maana ya kwamba iwe inaweza kutumika kwa sekta zote, lakini vile vile pia inategemea na utayari wa Watanzania wenyewe kuweza kuitumia. Na kimsingi nembo hatuinayo tu kama fashion, nembo tunakuwa nayo kwa ajili ya kusisimua biashara za nchi, kutangaza fahari ya taifa, lakini kuonesha umahiri na imani katika bidhaa zetu. Kwa hiyo kwa kipindi kilichopita ilikuwa ni muhimu sana kwa wataalamu kuacha angalau biashara zikue, tuwe na uwezo. Hivi ninavyoongea tumeshakuwa na uwezo, kuna bidhaa kadhaa ukiangalia zile za ujenzi, za viwanda, lakini na vyakula. Tanzania wazalishaji wetu wameshafikia viwango ambavyo tunaona sasa zile bidhaa zao zinaweza kushindana kwenye masoko ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ni muda sahihi wa kuweza kuipata au kuitumia hii nembo ili kuendelea kuipaisha nchi zaidi, kwa sababu manufaa yake ni makubwa sana kuliko mtu anavyoweza kufikiri. Ni kama vile tunavyokaa, ukiona bidhaa ukisikia imetoka nchi fulani, kwa mfano bidhaa za ngozi au bidhaa za mashine zimetoka nchi fulani fulani, huwa unaona ina ubora. Sasa na sisi tunataka Tanzania yetu tuipeleke kwenye viwango hivyo.
Naam, Deo, tutarejea kwako Lucas sasa baada ya kutengeneza nembo ya kihistoria, nini kinafuata kwako?
Ndio. Kwanza kabisa mimi nina furaha sana kutengeneza nembo hii itakayotumika na taifa zima, lakini pia mimi matazamio yangu ya kinachofuata ni kuweza kufanya kazi na taasisi kubwa zaidi na kuweza kuwahudumia Watanzania wengi zaidi katika biashara zao na katika mambo mbalimbali ikiwemo kiafya na mambo mengine yote. Ndio, ndio.
Na ungependa kuwashauri nini vijana? Kwa sababu kwako uliona fursa kupitia mitandao, lakini ulisema pia rafiki yako alikuelezea.
Ndio.
Zipo fursa nyingi inawezekana huko mitandaoni, watu wanazipita.
Ndio. Ndio.
Nini ambacho unaweza ukashauri wale ambao wako katika nafasi kama hiyo wanapokutana na fursa?
Ndio, mimi nashauri vijana tuweze kuzichangamkia fursa na tuweze kuzitilia maanani. Maanake kuna fursa nyingi mitandaoni tunakutana nazo, labda nyingine hatuzitilii maanani, tunadhani tu ni za kawaida, lakini kumbe ni nafasi ya kuweka historia kwenye nchi yetu, ni nafasi ya kuweza kujipatia kipato, na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo nawaasa zaidi vijana tuweze kuchangamkia fursa ipasavyo. Ndio, ndio.
Naam, tutarejea kwako Lucas. Deo, sasa kwa wafanya biashara ambao wamekuwa wakitengeneza bidhaa, Ni utaratibu gani hasa ambao wanapaswa kufuata ili kutumia nembo katika bidhaa zao?
Asante sana. Uandaaji na matumizi ya alama hii katika bidhaa ni muhimu sana kwa wale wanaozalisha na wanaotarajia kuanza kuzalisha hivi karibuni. Na kwa sasa ambaye anataka kupata alama hiyo kwa maana ya matumizi halali kwa mujibu wa sheria, yani bila ku counterfeit, kutumia fake, akiingia kwenye website ya TanTrade ataona katika huduma mtandao, ataona kipengele ambacho kinasema branding programs. Akifungua pale moja kwa moja itampa fomu maalum ya kidigitali aweze kusajili pale. Ataanza kwa kusajili kampuni yake kwa kuweka vielelezo muhimu, na baada hapo itampa uthibitisho na kumfungulia ukurasa ambao ataweza kuorodhesha bidhaa zake pale alizonazo na process anayotumia. Baada ya hapo sisi mtaalamu wetu ataiona kwenye mtandao, ataipitia kwa kuhakiki, na uhakiki sisi tunatumia mamlaka nyingine zilizopo pia. Kwa mfano tunaangalia kama ni bidhaa ambayo inahitaji kuangaliwa TBS, tutaangalia TBS. Kuna ambazo tutaangalia masuala ya NEMC kwa maana ya mazingira, kuna ambazo tutaangalia kwa mfano chakula ile na dawa tutaangalia kwenye eneo la TMDA na taasisi nyingine nyingi. Na baada ya hapo sasa katika ile process atapewa mrejesho kwamba bidhaa yake inafikia vigezo, ikiwa ni pamoja na ile uasili wa bidhaa, tunasema rules of origin. Na hapo sasa kwenye mfumo pale pale atapewa majibu na itakuwa uploaded au itajipakia hiyo nembo pamoja na namba yake, serial number maalum. Na serial number maalum ndio niliyosema kwamba ni namba ya ulinzi au security feature, ambayo sasa hiyo bidhaa yake popote itakapokuwa ikiwa na hiyo alama kwa maana ya logo na hiyo serial number, akija mlaji akaskani kudhibitisha kweli ni ya Tanzania, ataweza kupata uhakika huo. Na kama sio ya Tanzania, kwamba ni mtu ametumia forgery, basi akiskani pale itamwambia kwenye mfumo, itamjibu kwamba invalid, haitakuwa inaweza kutumika. Rai yangu ni kwamba Watanzania tuchangamkie fursa hii, kwa sababu sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kwa kushirikiana na taasisi na mamlaka nyingine za serikali, tutakachokifanya tunapokwenda kutangaza biashara zetu nje ya nchi, tutatoa kipaumbele kwa wale ambao wanatumia nembo au alama hiyo ya bidhaa na huduma kwa Tanzania, ili kuhakikisha kwamba inaingia kwenye masoko na kutamba kama zilivyo bidhaa za nchi nyingine. Lakini hata viongozi wetu wanapokuwa kwenda katika misafara ya kibiashara kimataifa, hasa wale viongozi wa kitaifa wakuu wale, tutakuwa tunawaandalia bidhaa ambazo watatoa kama souvenir, yani zawadi kwa nchi za wengine kwa lengo la kutangaza. Kwa hiyo wale ambao watakuwa waitumie nembo watakuwa wanapata hasara kubwa. Na kingine ambacho ni kikubwa zaidi, tutakuwa na program maalum ya kuanza kuzisambaza sampuli ya bidhaa pamoja na taarifa zake katika balozi zetu zote nje ya nchi, kwa lengo la kuhakikisha kwamba wale mabalozi wanapofanya ile inayoitwa diplomasia ya uchumi ambayo imejikita zaidi pia kwenye biashara kimataifa, wanakuwa na bidhaa ambazo wanatangaza. Kwa hiyo faida za kutumia hii alama ni kubwa sana kuliko hasara. Kimsingi hakuna tunasema kwamba hamna ambao atapata hasara kwa kuitumia hii nembo.
Naam, shukran sana Deo. Asante sana na shukuru kwa ajili ya maelezo hayo.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Na Lucas, kwa kifupi, wakati tunahitimisha, mwaka huu ndio unataraji sasa kumaliza masomo yako katika sekta ya afya.
Ndio.
Mipango baada ya hapo kwako ni ipi?
Ndio, nashukuru. Kwa kuwa huu ni mwaka wangu wa mwisho wa kimasomo katika degree ya Health Information Science, ndio, na nimepata fursa ya kuweza kutengeneza nembo hii ya taifa. Kwa at least jina langu limeweza kutambulika zaidi katika mambo ya designing. Kwa natamani zaidi kufanya na watu mbalimbali kazi, ikiwemo taasisi mbalimbali za serikali, zisizo za serikali na wafanyabiashara pamoja na watu wengine, ili tuweze kufika mahala ambapo ni pazuri zaidi, na pia kunisaidia mimi kama kijana kuweza kujijengea maisha ambayo ni bora zaidi na kuweza kuwapatia na fursa watu wengine pia.
Naam.
Ndio.
Asante sana Lucas, nami nakutakia kila heri.
Asante.